Naam, tupo na Mzee Zahir Ali Zorro mwenyewe, baba mzazi kabisa wa msanii Maunda Zorro ambaye taarifa zimetufikia kwamba amefariki dunia usiku wa kuamkia leo. Mzee, kwanza pole sana na msiba.
Asante, asante Makiwa.
Mungu anasema
Wapole wasanii wote wa Bongo Flava. Asante.
hakika mzee wangu, kazi yake Mola haina makosa.
Haina makosa.
Niambie kwanza, nataka nijue Maunda Zorro alikuwa ni mtoto aina gani kwako kwenye makuzi yako, ulivyomlea mpaka sisi tumemfahamu alivyokuwa star na mtu maarufu.
Fighter. Walipokuwa wadogo nilikuwa nawafundisha martial arts. Walikuwa wanafanya martial arts yote Banana Maunda. Kwa sababu nilikuwa ninatoka jeshini. Wagombanaji sana. Wale watoto Maunda kwanza nilikuwa nakaa naye, nilikuwa nasahau wakati zamani kabla hajaanza kuwa na watoto nilikuwa nasahau kama ni mwanamke. Nilikuwa najua tu ni mtoto wangu wa kiume. Kidogo hapa usiwasi watoto wako wote wa kiume, mimi mwanamke. Mimi I'm a female baba. Kwa hiyo very bouncing girl. Kwa napenda muziki wake. Na akakumbwa na hii kadhia iliyopo Tanzania ambapo kila wanapokuja wanamuziki wapya, wanamuziki wa zamani wanauawa kisanii. Hiyo ni ukweli ambao hakuna mtu, si kwamba ni media haipigi nyimbo za watu wengine, lakini kutokana na ile inakuwa kama kidago. Kidago cha East Africa ndicho kimenoga, watu wote tunaongea na East Africa. Kwa hiyo kama msanii mmoja kakuzwa tu kwa uwezo wake kwa na fulani, watu wanahamia huko. Kwa wasanii wengine tunakuwa na, lakini Maunda aliacha muziki specifically ili aweze kujaliwa kuzaa watoto. Baada ya kupata mtoto wa kwanza nikamwomba jitahidi upate watoto wawili watatu, ndio akakutana na mzazi mwenzio akazaa wawili. Na yule wa kwanza watatu.
Kitu gani kingine cha ziada ambacho sisi hatukifahamu, wewe unakifahamu kabisa kutoka kwa Maunda Zorro?
Maunda ni powerful singer, ana sauti nguvu, yenye nguvu sana, sauti nzito. Maunda anaimba tu akiwa na furaha, aimbi tu wale wanaimbaga bafuni kwa kuogopa maji. Maunda anaimba popote, hata hapa tunaweza kusikia vocal imenyanyuka huko, kama yuko na furaha anaimba, kama hana furaha hawezi kuimba. Maunda ni mtu ambaye short temper. Maunda anaweza kasirika bila sababu yoyote asubuhi. Maunda unajua leo ameamkaje asubuhi. Umesikia? Anapoamka asubuhi, Maunda unaweza kumuona kanuna tu bila sababu. Lakini baada ya kuwa na watoto ikawa ngumu. Watoto wanamchekesha, wanasema mama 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 mama. Karibu.
Mzee Zahir Zorro, kabla ya kifo cha dada yetu Maunda, mara mwisho labda kuongea naye uliongea naye lini, au kuonana naye ulionana naye lini, na kama uliongea
Mara nyingi sana kasoro wiki hii kwa kweli sikupata bahati ya kuongea na Maunda. Alikuwa busy, wala mambo yao, walikuwa wanamaliza msiba wa marehemu shemeji yake Daniel Mbogo Maginga ambaye alifariki tarehe 13, kama hii tarehe 13 ya jana ambako Maunda naye amefariki about 2 months later. Walikuwa wanamaliza msiba ule. Kwa hiyo alikuwa busy, nikaona niwaache kwanza kwa sababu alikuwa na vikao vya familia ya upande wa huko, na pia alikuwa anafanya mpango endapo wafanye harusi ya namna gani sasa baada ya ule msiba. Yeah.
ratiba ya mazishi iko vipi kama familia? Mzee Zahir Zorro Muislamu,
Na anaongea ni Jumamosi. Yeah.
zika papa au mtasafiri?
Tusafishe twende wapi? Mimi ni mwana Dar es Salaam, wewe. Ni Manyema upande Masai wa hapa hapa Dar. Mimi ni mtoto wa Dar es Salaam wa Mission Kota. Kote nilikuwa naenda kikazi, hata kama Tabora ni kwa babangu, nilienda tu kusoma. Hata kama Mwanza ni kwa babangu alionilea, nilikwenda tukimiziki, na kwa sababu ni kwetu pia. Lakini mimi ni mtoto mwana Dar es Salaam. Mimi ni Mswahili. Sisi mazishi ni hapa hapa.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Maunda, kwa watu wa tasnia ya muziki wa kumpoteza mtu wao.
Kulu nafsi dhaikal mauti. Kila nafsi itaonja mauti na sote tutakufa siku moja. Waendelee kumwombea binti yangu. I've lost a friend. Nimepoteza rafiki.
Pole sana mzee.